Huyu hapa Samson Charles na Ngenga za Siasa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Sasa wajameni, kuna swala linaitwa 50 kwa 50, 50-50 katika nyanda zote za kiutawala, kiuongozi. 50 kwa 50, wanawake waelezao 50, wanaume wapate 50. Na hivi karibuni bwana, kiongozi mkuu bwana alizungumza ya kwamba ishu sio kuwa na 50 kwa 50, ishu ni uwezo. Yaani mtu pale anawekwa kwa ajili ya uwezo, yani uweko kwa ajili labda kuna jinsia fulani hivi inahitaji ikae pale eti na yenyewe ikae. No. Hicho ndicho ambacho kinapigwa ngenga za siasa leo. Mwenyeji wako ni mimi hapa, Samson Charles. Karibu sana popote pale ulipo kusikiliza Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Sasa tunakwenda kuzungumza na wanawake wenyewe. Niko na mwanamke mmoja, yeye yuko kwenye siasa pale ACT Wazalendo, lakini niko na mwanamke mwingine ambaye yeye amekuwa na harakati za wanawake na vijana. Mzigo uko hivi, 50 kwa 50, 50-50. Hapo vipi uwezo? Je, hatuna wanawake wenye uwezo wa kufika 50 kwa 50? Make kwa sensa wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini wanaume wengi kwenye uongozi. Karibu sana.
Ngenga za siasa.
Mimi naitwa Judith Godson Mariki, ni mwanaharakati wa mambo mbalimbali ya vijana, wanawake, jinsia na jamii kwa ujumla.
Mi naitwa Esther Thomas, ni naibu katibu organization mafunzo na uchaguzi taifa wa chama cha ACT Wazalendo.
Sawa. Labda nianze na wewe Esther, kwa kuwa tuko wewe uko kwenye siasa moja kwa moja. Kilio kilichopo cha 50 kwa 50, tuite kilio, tuite sijui wito, lakini ni wito wa zamani sana. Hivi juzi kati tukasikia umetolewa tuite maelezo ya kwamba issue sio 50 kwa 50, issue ni uwezo. Ni swala ambalo unalitazamaje?
Kwa kweli kwa mimi naona kwa sasa hivi, na ukizingatia zamani kweli tulikuwa tuna uhaba wa wanawake wengi wenye uwezo, lakini kutokana na programu nyingi za kuwezesha wanawake kwenda shule, kwenda vyuo, kuwawezesha kwenye masuala mbalimbali ya kiharakati, ya kiuchumi, tumekuwa na wanawake wengi sana wenye uwezo. Hata ukiangalia sasa hivi vyuo vikuu ukienda, walio wanafunzi wengi ni wanawake kuliko hata wanaume.
Okay.
Hata mashuleni ukienda, walioko wengi ni wanawake kuliko wanaume. Kwa lile swala la kusema kwamba hatuna wanawake wenye uwezo, kwa sasa hivi mimi naweza nisikubaliane nalo. Na sasa nikiangalia wanawake ambao wako kwenye siasa, wengi ukiangalia ni wanawake wenye uwezo. Changamoto iliyopo ni mifumo tulionayo ambayo haiipi nafasi wanawake nafasi ya moja kwa moja kuweza kujishughulisha kwenye shughuli mbalimbali. Ukikuta hata ukiangalia sheria nyingi zinambana mwanamke, hata sheria tu ukiangalia ya uchaguzi, wengi ambao wanaenda kugombea unakuta wengi ni wanaume, kutokana na challenge nyingi tunazokutana nazo sisi wanawake, kama challenge za kiuchumi, challenge za kufanyiwa violence na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini ukizungumzia uwezo kama uwezo, kwa kweli ni jambo ambalo hatuna uhaba nalo sasa hivi. Wanawake tupo wengi sana wenye uwezo.
Sasa Judith, kama mwanaharakati na mdau wa haya maswala ya maendeleo ya vijana na wanawake, ni swala ambalo unalitazamaje?
Kwa ni kauli ambayo imekuja, nahisi imekuja wakati ambao ni wakati sahihi sana, kwa sababu swala la 50 kwa 50 kwenye masuala ya maendeleo haya ya kijinsia imekuwa inasemewa sana, lakini hakuna kuna maneno yamekuwa ni mengi sana kuliko mchakato wa kutenda. Yaani ukiwaangalia wanawake wengi huwa wanakutana kipindi cha wakati wa hizi siku, mfano hiyo tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani. Baada ya hapo waulize kama kuna mchakato mwingine wa ziada, huwa wanakaa kuanza kuchukua hatua za kukaa kwenye nafasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakipinga kwa maneno kama ambavyo kinapingwa kwa maneno, lakini ni kama wapo ni wachache sana ambao wanachukua tena zile juhudi binafsi za mtu binafsi kuchukua hatua na kwenda kuanza kuchukua hatua za kufanya kimatendo, kuingia katika ule mchakato sasa wa kukaa kwenye nafasi, kwa sababu in the end hakuna mtu atakufuata nyumbani aje akuweke kwenye nafasi.
Okay.
Ni kauli ambayo Wengi wetu tumeipokea ina kwa kukizana kama ambavyo tunapenda kukinzana, lakini tukae chini tujitafakari kwa nini imezungumzwa, na aliyezungumza ni rais, tena ni mwanamke, na yeye binafsi na nahisi ana nia ya dhati ya kuweka wanawake kwenye nafasi kama ambavyo amejaribu kufanya hivyo. Kwa mpaka amesema ni kwamba ameona kwa wale ambao anawapa nafasi, pengine uwezo wao kulingana na wanaume bado una lack, kuna vitu vinapungua, na vile vile ana struggle wanawapata wapi hao wanawake wa kuweka kwenye nafasi, sababu rais tayari yuko pale, hawezi kuja kutoka tena aje kwenye tawi, si kwenye kata, aje atafute mwanamke wa kwenye nafasi.
Mm. Mm.
Kwa ni juhudi za wanawake wenyewe.
Mm.
Hii kauli imenikumbusha kauli ya Mwalimu Nyerere wakati ile vuguvugu la ukabila linaanza, akasema usimchague mtu kwa sababu ya kabila lake, lakini usimkatae mtu kwa sababu ya kabila lake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo isifike hatua wanawake sasa, kwa sababu ni 50-50, ukataka uchaguliwe kwa sababu tu wewe ni mwanamke na usikataliwe kwa sababu wewe ni mwanamke.
Mm. Mm. Okay.
Kama tunataka 50-50, maanake tujiwe katika nafasi ya kushindana kwenye hizi nafasi. Yaani sasa kama tunataka usawa wa 50 kwa 50 na wanaume, maanake hata hivi viti maalum sasa ifike wakati viondolewe, au kama ni viti maalum wanaume nao waweke kwenye viti maalum, si ndio?
Okay.
So hiyo it takes uwezo. Tujikae tujitathmini kwenye haya makongamano huwa tunaongea nini, na vile tunavyoviongea huwa tunavitenda, na tunafanya mchakato gani wa lazima wa ziada ku put into practice.
Okay. Sawa. Mm. Mm.
Tuambiane ukweli, tusitiane moyo tukafarijiana. Na pale unakuja kuambia ukweli wa namna hii, sasa tunaanza kunyoosha vidole, lakini kweli tukiangaliana, wanawake wangapi wana uwezo au waliopo kwenye nafasi wana hiyo capacity ya kuja kushindana na hao wanaume ambao kwenye hizo nafasi, au ndio sasa inabidi sasa wapo wanaume 10, basi waweke hata wanawake wawili kwa sababu tu ya ule wanamke wao.
Mm. Mm. Okay. Da Esther, wakati unamsikia mwanamke mwenzako Judith hapo akizungumza hivyo, na wewe ukiwa kwenye siasa, una lipi la mwendelezo?
Yeah.
Kwa kweli mimi bado nitaongea vile vile kwamba tupo, ila mifumo ndio ambayo inatusababisha tusionekane kama tupo, kwa sababu hata ukizungumzia swala la, nimefurahi sana mwenzangu amegusia kuhusiana na swala la viti maalum.
Mm. Okay.
Yaani leo ukisema kwamba unatoa viti maalum vya kina mama, unaruhusu watu kwenda kugombea pasipokuwa na sheria au pasipokuwa na mifumo mizuri ya kuwaruhusu pia wanawake kupata nafasi ya kugombea, utajikuta unakuwa na wanaume wengi bungeni, kama ambavyo sasa hivi wachache wanawake wamechaguliwa, wanaume wengi wamechaguliwa.
Mm. Mm.
Lakini sio kwamba hakuna wanawake ambao wanaweza kugombania hizo nafasi ambazo wanaume wanagombania, wapo, ila mifumo iliyopo ndio inayomsababisha mwanamke naye anashindwa kwenda kugombania huko.
Okay.
Na nimeshasema challenge tunazokutana nazo hasa kwenye siasa.
Hebu fafanua mifumo Esther. Fafanua kuhusu mifumo. Kuhusu mifumo fafanua kidogo watu waelewe.
Hasa kwenye siasa sisi wanawake, sawa, unakuta unaenda kugombania nafasi, na unajua kaka Sam, tuna challenge nyingi sana kwenye masuala ya kiuchumi, kwenye masuala ya kijamii, hata kwenye family level ambazo tunaishi.
Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia tu hata kule vijijini bado hii mifumo dume inatawala sana. Kwa hiyo unakuta inambana sana mwanamke hata kwenda kufanya kwenye shughuli za kiuchumi na kuwa stable kwenye uchumi na kuwa na ule uhuru na ile pesa ya yeye kumsaidia kwenda kustruggle, kama ambavyo mwanaume anaenda anazalisha, anapata pesa nyingi, anakuwa above mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo mkisema mnaingia wote ground, mwanaume ana milioni 100, mwanamke ana milioni 5, hamwezi kushindana hivyo.
No.
Lakini kungekuwa na mifumo ambayo inamruhusu mwanamke pia kuweza kuzalisha na kupata pesa sawa na mwanamke, wanaweza kwenda wote wakagombana kwenye jimbo na mwisho wa siku mtu akapata jimbo.
Mm. Mm. No.
Ukiachia masuala ya kiuchumi, lakini pia hata kwenye masuala ya kijamii, wanaopata wengi violence hizi GBV zimekuwa nyingi sana kwa wanawake.
Mm. Okay.
Unakuta ni kweli mwanamke ana uwezo mkubwa sana, lakini vitisho anavyovipata kwenye jamii, hasa hata ile tu kubaguliwa kwamba sisi tutaongozwaje na mwanamke, inakuwa ni changamoto.
Mm.
Kwa unakuta nafasi mtu anapewa mwanaume, anamwacha mwanamke kwa sababu jamii yenyewe haijakubali kutawaliwa na mwanamke.
Okay. Lo.
Lakini ingekuwa jamii attitude zao na imani zao kwa wanawake, mwanamke ana nafasi pia ya kugombea na anaweza akashindana na mwanaume kwenye ground au kwenye uchaguzi Na akapita.
Mm. Sawa, nirejee kwa Judith. Judith, hapo umemsikiliza kiongozi aliyeko ACT Wazalendo Esther akizungumzia mifumo ambayo mwingine anaweza akahisi mbona kama hii mifumo anazungumza ni ya kizamani, ni kama imeshafanyiwa kazi. Kwa mfano tuna rais mwanamke, tumeshakuwa na wanawake kwenye nyadhifa Tanzania, Wizara ya Ulinzi mwanamke kashakaa, spika mwanamke, Kenya pale jaji mkuu mwanamke, kuna kiongozi mwingine waziri mkuu mwanamke wa kwanza ameteuliwa nadhani nchi moja hapa juzi juzi hapa kama sio Kongo, ameteuliwa waziri mkuu mwanamke. Mbona kama anazungumzia mifumo ambayo ni watu watahisi imepitwa na wakati, lakini kama ipo basi unahisi kazi kubwa sana ipo 50 kwa 50.
Mimi kiukweli kabisa Sam, mimi ni mwanamke na ni kijana na ninatamani sana wanawake na vijana wakae kwenye hizi nafasi. Lakini nilichokuja kugundua mimi nilikuwa ni miongoni mwa wanawake wengi ambao tunalaumu jamii, tunalaumu mifumo. Nikaja nikarudi hatua tatu nyuma. Nikaangalia sasa, ili uweze kumlaumu, ili uweze kunyoosha kidole kwa mwenzio, inabidi wewe kwa upande wako huo umetimiza ambavyo unatakiwa kufanya.
Okay.
Nikaja nikagundua tumekuwa wepesi sana kutupa lawama kwa wengine, wakati sisi kwa nafasi zetu hatujafanya hata robo ya tunachotakiwa kufanya.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya, hizo ndio ngenga za siasa
Na wanawake nyinyi.
na 50 kwa 50.
Unajua Esther ni
Nakumbuka marungu niliyopigwa siku zile. Ukiwasikiliza hawa kuna hoja unaipata. Alafu unaelewa kile nilichosemaga siku zile. Eti kinatofautiana.
Naelewa. Sio sana. Sema wewe Kisa Daniel.
Sitarudia tu. Sababu watu wengine walikuwazika na Jumatatu kama hii ya leo sio vizuri kukwaza watu. Lakini ule ndo msimamo wangu.
Irudiwe.
Ni kweli unaweza ukawa umekukwaza na wengine uliwafurahisha sana, lakini mimi sikutaka iwafurahishe wala iwakwaze, nataka tu nielezee tu vile na feel. Nimependa hoja ya mzungumzaji mmoja hapa kutoka ACT, bila shaka anaitwa ni Janet.
Kuna Esther. Esther ni naibu katibu mkuu ACT. Alafu kuna Judith Mariki.
Nadhani ni Judith, sijakariri jina lake hapa, lakini mmoja amezungumza kuhusu namna ambavyo wengine wanajificha kwenye kivuli kwamba wako wanaume 10, sasa hapa itakuwaje?
Judith.
Tuibalance gender, yani mtu awekwe hapo kwa sababu ya kubalance gender. Lakini ile race kabisa, mashindano ukiweka hawezi kushindana. Sasa unajua nini kinatokea? Ni kwamba tuna waingua wengi kwenye mchakato wa kuweza kujipambania kwa sababu anaamini atapata slope. Pengine wabunge wengine wako wazuri, lakini anawaza hivi, mimi kwa nini mpaka nikapambanie jimbo wakati naweza nikapata.
Nikapambane jimbo.
Ndio maana ukimkuta mdada yoyote ana ndoto za kisiasa, unasikia je, nipambane hapa nipate viti
Fulani fulani
maalumu, nipate mambo yaende hivyo. Haya ndio mitazamo ya ngenga za siasa na wenyewe wametazama hivyo. Mimi nikukumbushe tu kwamba bado kuna burudani ya Azam TV na wewe utachagua kuendelea kuipata, sawa? Kama utapenda chagua kuendelea kufurahia burudani nzuri kabisa kutoka Azam TV.